Madhabahu iliyoandikwa maneno haya
Maneno haya kwa Mungu asiyejulikana.
kwa Mungu asiyejulikana.
Basi mimi nawahubirini habari zake yeye ambaye ninyi mnamwabudu bila kumjua.
Mpaka hapo julikana. Manake madhabahu ipi ambayo imeandikwa kwa Mungu asiyejulikana? Ni pale mtu ambapo anaabudu ndivyo sivyo, pale mtu ambapo amekata ile hali ya mawasiliano kwa sababu ya kuzuia uchaji wa Mungu. Mungu awe msaada kwetu. So kama mtu labda wenzako kwenye ibada wanafurahi, lakini wewe uko kwenye majuto. Sawa, wenzako wanasifu, wana furaha, nyuso za furaha, lakini umekaa kama mganga. Hii au labda saa wenzako wakiwa katika swala la huduma ama kumtumikia Mungu, unaanza kuchukua tafakari za kibinadamu. Sasa nikwambie kwamba ili upate kuabudu na ibada ya roho na kweli ni pale unapogeuka roho. Sababu Mungu ni nani? Mungu ni nani? Ukileta fahamu zako na fikra zako za kibinadamu, ndivyo unapozidi kukaa mbali na mawasiliano ya Mungu, sababu ili umpate Mungu lazima ugeuke roho. Lazima ufike mahali yale ya kibinadamu, ufike mahali uyapotoe kwamba nimeingia katika hema la Mungu, nataka nifike mahali niingie rohoni, nipate yale ya rohoni katika siku ya leo. Mungu asifiwe sana. Ila kama ukienda kibinadamu ukaanza kutafakari yaonekanayo katika damu na nyama ndani ya nyumba ya Mungu, ndivyo unapozidi kusombwa ama kupelekwa mbali zaidi. Kristo Yesu awe msaada kwetu. Haleluya. Hii ni sana kusema kwamba ni lazima mambo ya ulimwengu wa damu na nyama uyapotoe ama uyaache wakati ukiwa katika ibada, ili kusudi nafsi yako ipate kuabudu na upate pia kujibiwa. Lazima ujue kwamba nimekuja kumwabudu Mungu ambaye ni Roho. Amen. Ambayo wanaomwabudu lazima wamwabudu katika roho. Maana kama katika roho maana yake kugeuka katika masuala ya rohoni. Hapo ndipo waweza kumpata Mungu ambaye ni roho, na ghafla ukapata yale ambayo ilikuwa ni parcel yako kupokea. Asifiwe Bwana Yesu. Mungu asifiwe sana. Hii ni desturi ya mtu ambaye yuko rohoni, kwamba anapoingia katika nyumba ya Mungu lazima ageuke roho. Jima matunda ya damu na nyama. Sasa mtu anapoabudu ama anapoabudisha, ukiangalia katika damu na nyama unaweza ukashangaa jinsi alivyo mtu huyo, na ndivyo kufika mahali kupotoka rohoni na kuingia mwilini. Na ukiingia mwilini una hasara ya kutokumpata Mungu. Una hasara ya kumpata Mungu. Hayo una hasara kubwa sana. Kwa lazima unapokuwa katika swala ya ibada ukae rohoni. Ukae rohoni. Na viko vifaa ambavyo ili kusudi uweze kufanikiwa ukae rohoni. Ni ukweli kwamba Kristo lazima uwe na maombi yako binafsi. Amen. Lazima uwe na nini? Na maombi yako binafsi. Lakini hii ni sawa na mtu kununua Biblia pia. Watu wengi wakisha download Biblia ya simu wameshakuwa vichaa wa simu. Kila najua ni aibu saa nyingine pia kama tu ukiangalia Biblia ya simu, Biblia hauna. Umeshakuwa chizi wa simu. Globalization isikuletee taabu ya kuwa mwilini. Lazima ufike mahali uwe na kitabu cha nyimbo. Ile ya simu iache kwa mambo yako binafsi, lakini unapokuwa kanisani ile ya simu iache. Mungu apewe sifa. Haleluya. Hatuungi mkono mtu mwenye nyimbo za kitabuni vya ndani ya simu, hatuungi mkono. Ule ni ukichaa wa utandawazi. Amen. Huo ni nini? Ni uwazimu fulani wa utandawazi kabisa. Labda tu kwa sababu unaimba kwenye nyimbo za kitabuni kwa njia ya simu, alafu ikaingia SMS, mama yako amefariki. Shangaa umerauka hapo unakimbia kimbia ovyo ovyo. Mama yako, mtoto wako leo, mtoto wangu amejigonga sasa hivi yuko Mount Meru, tufanye Mount Meru. Utakata Utakaa tena hapa, jamani, jamani, utakaa tena hapa. Utakaa tena hapa. Utasema tu simu sauti nani mwanga chap, utaamka na pochi yako chap. Unataka wewe rudi, utamsikia mtu. Utandawazi ni ukichaa ukiwa katika masuala ya ibada. Mungu apewe sifa. Sipigi vita utandawazi, lakini unapokuwa kwenye ibada ili ukae rohoni, haleluya, lazima uwe na kitabu Biblia manual. Amina. Lazima uwe na kitabu cha nyimbo manual. Haleluya. Ile ya simu, sababu pia kazini huwezi kwenda na nyimbo za kitabuni, si jamani? Kazini pia huwezi kwenda na Biblia, si ndio? Mungu apewe sifa. Lakini ukiwa kwenye jengo la kuabudia, huo ukichaa, huo uwazimu uache. Haleluya. Mungu apewe sifa. Ni wazimu ambao adui ameweka ndani ya kanisa katika hali ya ujanja. Utakuta pia kwenye benchi zima watu wameshika smartphone zao. Mungu asifiwe sana. Lazima huyo mtu atakaa mwilini. Lazima akae mwilini. Lakini akiwa na kitabu ambaye ni manual, hakuna, haiwezi kuibuka SMS. Nasikia mtu mmoja akisema upande, je, nikiweka kindege changu kile kiroho nikiweka, kwa hiyo nasikia mtu mmoja akiniambia kwa je, nikiweka kile kindege na kujibu. Mungu asifiwe sana. Kuweka kindege si sababu. Sio nini? Sio sababu. Sio sababu. Huo ni wazimu mwingine pia. Labda sasa ukaingia rohoni, simu ikawa pia imedondoka. Kuna hasara pia smartphone yako. Au kaweka pia kwenye begi, mtu akanyanyua akaenda nayo nje hivyo hivyo hivyo, maisha yakaenda. Kwa hiyo lazima ufike mahali ndio kwamba hapana, kuingia rohoni ni kule kuyafanya mambo ambayo si mambo ya sio mambo mageni, si mambo ambayo yatakuondoa, yatakupotoa wewe. Haleluya. Haleluya tena. Wakorintho wa kwanza sura ile ya 10 mstari ule mdogo wa 14. Kwanza sura ile ya 10 mstari ule mdogo wa 14.
Kwa ajili ya hayo, wapenzi wangu, ikimbieni ibada ya sanamu.
Kwa ajili ya hayo, wapenzi wangu, ikimbieni ibada ya sanamu.
Nasema kama na watu wenye akili.
Nasema kama na watu ambao sio vichaa, ni watu wenye akili.
Lifikirini ninyi
Lifikiri ninyi nini nalo.
ninenalo.
Mungu apewe sifa. Ibada ambazo ni mfu, ibada ambazo hazina zile significant. Mungu, ile hali ya sign ya kimungu, ile hali ya mguso wa kimungu. Lazima tufike, tuachane na hivyo vitu, tufike tufanye ibada yenye mguso wa kiungu katika maisha yetu. Kristo Yesu awe msaada kwetu. Nafsi ufike mahali ujipeleke mbele za Mungu. Shida ya mtu akishahisi kwamba yeye ni mwovu wa neno fulani ama matendo fulani, anakuwaga ni wa ovyo kabisa. Jitahidi. Umekosea, kataa yale makosa, ng'ang'ana Mungu, ingia kwenye sala ya toba, ingia mbele za Mungu, omba mbele za Mungu, kataa hali hiyo. Mwisho wa siku hali hizo zinakukataa, zinakuacha, alafu unaendelea kumwabudu Mungu tena katika roho na kweli. Bwana Yesu asifiwe sana.
New Revival Choir, Arusha, Tanzania.
Mimi ndimi mzabibu wa kweli, na Baba yangu ndiye mkulima.
We.
Kila tawi ndani yangu lisilozaa, Baba yangu huliondoa, na kila tawi ndani.